Si nimemposti mwanangu vizuri kabisa, anashangilia, anamshukuru Mungu, asante Mungu, binti yangu amemaliza kidato cha nne. Kaja binti nauza kalio kwenye posti ya mwanangu kweli jamani, mbili
Mbona hilo dogo? Hilo mbona jepesi sana.
mwanangu wa kumzaa wewe umekuja kufanya business.
Eh.
Tuanze na hapo kwenye swali la msingi ambalo uloulizia tofauti ya watumizi mabaya na wadukuzi ni ipi?
Mm. Mm.
Unapozungumzia mdukuzi, ni mtu ambaye anakwenda kuchukua taarifa za mtu mahali bila idhini yake kwa ajili ya kutumia kwa malengo fulani. Huyo ni mtu ambaye anachukua taarifa bila kukuarifu na malengo yake ni kwa ajili ya kujinufaisha kwa namna moja au nyingine. Huyo ni mdukuzi. Lakini pia mtu anayetumia vibaya ni yule mtu ambaye hizi huduma za mawasiliano zile tatu ambazo nimeziainisha anatumia kinyume na sheria, kanuni na utaratibu ambao umewekwa.
Ndio.
Inawezekana zipo hatumii kwa nia mbaya, lakini kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu haruhusiwi kufanya vile. Kwa hiyo unapokwenda kinyume na utaratibu ule ambao umewekwa na serikali, tayari unakuwa unafanya matumizi mabaya. Na watu wanaofanya matumizi mabaya, mifano ni kama hiyo uliyoisema. Kwa mfano, kuposti picha chafu mitandaoni, picha za utupu, samahani, picha za utupu, lakini pia picha au matusi, kuposti matusi mtandaoni na kadhalika.
Mm. Mm. Mapema. Mm.
Haya ni matumizi ambayo kwa mujibu wa sheria na kanuni na utaratibu wa nchi yetu haziruhusiwi.
Mm.
Na haya yote ambayo umeyasema ni makosa ambayo yanaangukia kwenye kosa la jinai. Kwa hiyo unapopokea au unapokuta umetukanwa, umekashifiwa, umedhalilishwa, haya yanadondokea kwenye fungu hilo.
Mm.
Na kwa mujibu wa sheria zetu, makosa haya yote ya jinai yanashughulikiwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo inapotokea umetukanwa, umedhalilishwa, au mtu ametweza utu wako, moja kwa moja kwa mujibu wa sheria zetu unakwenda kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kushughulikia, kwa sababu sheria inamtaka jeshi la polisi ndo alishughulikie, kwa sababu haya ni makosa pia ambayo yatahitaji uchunguzi na pengine ikibidi yatahitaji ukamataji
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo, mtu anayekuja kwenye peji yangu na mimi labda nimeposti kitu pale, yeye akaja akaandika biashara yake pale kama bwana, mimi nauza hivyo ambavyo wanavitangazaga pale, mimi nitoke na ile comment yake moja kwa moja mpaka polisi,
Semea hapo. Mm.
kabisa.
kama bwana huyu anajiita Baby Chocolate.
Mm.
Baby Chocolate amekuja kwenye peji yangu amesema nauza uoo, mimi naipeleka polisi.
Unapaswa kupeleka kwa jeshi la polisi kwa sababu hiyo tayari ni jinai.
Polisi wamtafute Baby Chocolate.
Yes.
Mm.
Kwa nini amekuja kucomment biashara yake kwenye peji yangu ya uoo?
Na biashara hii si haramu hiyo?
Eh. Kama kunakuwa na biashara nyingine ambazo wanaposti, kwa sababu tumeshashuhudia pia, yani unaweza ukaweka vitu vyako pale, mtu anakuja na biashara zake, labda sijui mtu anauza viwanja, sijui ana biashara ambazo ziko legal kabisa, smart kabisa, unaziona. Yeye mimi pengine nimetumia nguvu zangu, efforts zangu mpaka pengine nimefika hapo nilipo na followers wengi ambao pengine wanatazama na kupitia komenti yake na yeye anaweza kupata biashara kupitia kwangu. Hawa pia iko vipi?
Ya, hawa watu wa namna hii kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu inawezekana alichokifanya sio jinai.
Mm.
Kwa hiyo kama sio jinai, moja kwa moja huwezi kwenda jeshi la polisi.
Mm.
Lakini pia kama ni mtu ambaye amecomment kitu ambacho pengine wewe mwenyewe hujakipenda, bado una fursa ya kuweza kumwambia pia atoe ile comment yake ambayo ameiweka pale,
Aha. Okay.
Ndio akikataa sasa
Mm.
aiondoe.
Mm.
Lakini kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, kama ikitokea labda amegoma, sasa wewe unaweza pia kwenda aidha kushtaki kwa
Mm. Mm.
kudai
Mm.
maana ya yes, kudai fidia na
fidia.
Mm.
kadhalika.
Sasa ndio nidai fidia viwanja 10 mie tena. Wewe umekuja umecomment pale, umekuja kwenye posti yangu pale, umetandika pale viwanja viwanja, tuko Kibada kwa singo taa viwanja vya moto moto, viwanja vikali vyenye muinuko, piga simu namba, mimi nga na kutumia tu, toa
Umeweka biashara zako. Eh. Mhm. Eh. Mm.
Naam,
na kufuata inbox, au sio bwana?
Eh.
sahihi kabisa.
Toa nakupa lisali moja.
Mm.
Baada ya lisali moja narudi tena, toa nitakushtaki.
Mm. Takudai fidia.
Nakaa tena nakuja na hiyo message ya tatu, toa nitadai fidia viwanja 10.
Jamani.
Nikitoka hapo polisi wakutafute, umeona uje pale ukamatwe, twende mahakamani.
Eh. Eh. Mm. Mm. Okay.
Kurasa za magazeti.